Muhubiri neno la Mungu. Usiende mitaani kuhubiri neno la Mungu. Nenda mitaani kahubiri neno lako.
Kuhubiri neno lako maana yake ni kuhubiri wewe umepigaje hatua, wewe umebadilikaje, wewe umeachaje zinaa, wewe umeachaje kunywa pombe, umeachaje kuvuta bangi, umeachaje kuangalia picha za uchi, umeachaje kupiga punyeto. Kuhubiri neno lako ni kumwambia huyu mtu umeokoka, ulikuwa unapiga punyeto, chukua hatua 1, 2, 3. Mimi nilifuata hatua hizo, nimeacha kupiga punyeto. Huko ndio kuhubiri neno lako. Kiujumla, watu walitakiwa waokoke kwa tabia zako. Watu walitakiwa waokoke kwa vipaumbele vyako. Watu walitakiwa wampende Mungu kwa kukuona wewe unavyompenda Mungu. Watu walitakiwa watafute kwa gharama yoyote kuwa na maisha wakikuona wewe, sio wakiona Biblia. Biblia ionekane kwenye maisha yako, maandiko yaonekane kwenye maisha yako. Huko ndio kuokoka, na hiyo ndio maana kamili ya kuokoka. Hii wapi njia iliyo njema? Hii ni njia iliyo njema. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.
Kama utasali na mimi, tutajadili namna gani tutakufanya wewe ulivyotakiwa uwe, ili wewe ukaifanye dunia inavyotakiwa kuwa.
Haleluya, mtu wa Mungu. Siku ya leo nataka nije kufafanua kile ambacho kimeleta utata mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye klipu hii ambayo Mchungaji Mbarikiwa alikuwa anafafanua kwamba Mungu ama Yesu, neno la Mungu lilitaka tufikie kiwango cha sisi kuhubiri neno letu, yaani tusiendelee kuhubiri neno la Mungu miaka na mikaka. Sasa hiki alichokuwa anakisema kwenye klipu hii na maelezo aliyokuwa anayatoa, maandiko aliyosoma, nataka niyafafanue na niyaelezee kwa undani. Tusikilize labda kidogo kipande ambacho kimeleta utata kwa wengi.
Mimi sitaki unahubiri neno la Mungu. Munirekodi, murushe mchungaji akataza waumini wake. Akataza waumini wake wasihubiri neno la Mungu. Mungu wakati yako muwapelekee. Akataza waumini wake wasihubiri neno la Mungu, wahubiri neno lao. Kila mtu ahubiri neno lake. Utahubiri neno lako. Sikia maneno ya Mungu kutoka kwa mtu. Yale maneno yamemfanya nini anayesema, ya kufanye yalivyomfanya, uyafanye ya kufanye yalivyotakiwa. Toka usiseme tena neno la Mungu. Toka nenda kaseme neno lako kama neno la Mungu lilivyokufanya. Nenda kawaambie watu, na waambieni acha kwa neno langu, acha.
Bila shaka umesikia, na nitaanza moja kwa moja na maandiko ambayo ameyasoma yeye mwenyewe kuhusiana na vile ambavyo Yesu alitaka tuhubiri neno letu na sio neno la Mungu. Tafafanua tu kwa undani, uwe na utulivu, usiwe unakimbia kimbia, kwa sababu kipande kubwa cha binadamu sasa hamtaki utulivu wa kusikiliza vitu mkaelewa nyie, nakimbia kimbia tu, kukimbilia kutukana, kufanya usikimbie. Sikiliza kinachoelezewa kwanza ndo ujue hawa watu walikuwa wanaongea nini, walikuwa na maana gani, walikuwa na malengo gani. Lakini ukiwa kila muda tu unakimbia kimbia, unaenda unatukana, hapana. Unatakiwa Biblia tuwe tunaisoma, tuichambue pamoja, na baada ya kuichambua pamoja, basi unatakiwa uone vile ambavyo maandiko yameeleza kwa undani kuhusiana na wewe ni nani, na baada ya hapo jiangalie unafanana na hayo maandiko. Lakini vinginevyo sio tu unakimbilia hamna hamna bwana hamna, unatukana, unafanya hiki. Uhubiri hauko hivyo. Uhubiri hauko hivyo, ulokole hauko hivyo. Ni kweli walokole wengi sasa hamsomi Biblia, lakini nataka niwajulishe neno la Mungu li hai. Katika Yohana Mtakatifu 15 mstari 20 maandiko yanasema, Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Eneo kwa mfano la ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi, hilo wengi hamna shida nalo. Ila tukija kwenye eneo la ikiwa walilishika neno langu, watalishika na neno lenu, hilo wengi ndio mna shida nalo. Na nitafafanua kwamba tukisema kulishika neno lenu, hubiri neno lako, usihubiri neno la Mungu. Sio kila mtu, sio kila tapeli, sio kila malaya, kila mwizi. Ndio maana Yesu anasema ikiwa waliniudhi mimi, manake mpaka wanakuudhi kama walivyomuudhi Yesu, wewe una maisha, una lifestyle ambayo inafanana na Yesu, una mwenendo unaofanana na Yesu. Na ndio maana wale waliomuudhi Yesu na wewe watakuudhi. Kwa nini watakuudhi? Kwa sababu wewe una maisha yanayofanana na Yesu. Wewe ni copyright ya kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya. Maana yangu ni hii kwamba alivyosema ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi, manake mtaishi maisha, mtakuwa na mwenendo kama mimi nilionao, na kwa sababu hiyo watawaudhi kwa sababu ambazo kwangu mimi waliniudhi. Na kwa kuwa mmeshiriki ile taabu, mtashiriki pia utukufu pamoja nami. Aya, nitoke hapo nisome Yohana Mtakatifu hii sura ya 17 mstari wa 20. Yesu alikuwa anawaombea wanafunzi wake katika kuwaombea, kuambia duniani mna dhiki, siombi kwamba muondolewe duniani. Akawa na kazi ya kusema siwaombei ninyi tu, bali Yohana Mtakatifu 17:20, wala si hao tu ninao waombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Manake hawa ninawaombea wataenda kuhubiri neno lao, neno lao, matendo yao, maisha yao, mabadiliko yao, hatua zao. Watakavyoenda kuhubiri neno lao, maisha yao yanayofanana na Yesu, matendo yao yanayofanana na Yesu, tabia zao zinazofanana na Yesu, watakavyoenda kuzihubiri hizo tabia, watu wataamini neno lao, wataamini. Ni maneno unaweza ukaita ya Yesu, lakini yana tabia, yana maisha, yana mwenendo, yana jitihada ambazo yamekuja kutokea kwenye maisha ya mtu. Sasa watakavyoenda kuhubiri neno lao, yani neno la Yesu, neno la Mungu limegeuzwa kuja kuwa matendo ya mtu, maisha ya mtu yaliyotoka kwenye neno la Mungu yanakuwa ni neno lao. Hawa watakavyohubiri neno lao, kuna watu watamwamini Kristo. Kwa hiyo tukisema kuhubiri, hubirini neno lenu, hatumaanisha watu watatuamini sisi au watatuabudu sisi. Hapana. Tutahubiri neno letu, manake tutahubiri matendo yetu, tutahubiri maisha yetu, tutahubiri hatua zetu, tutahubiri mabadiliko yetu, lakini watu wataliamini au watamwamini Mungu yule yule, watafuata matendo ya Mungu yule yule ambaye wao wanamhitaji. Watakuwa na mabadiliko ya Mungu yule, kwa sababu nataka nikujulishe, asilimia kubwa ya wahubiri wasiohubiri maisha yao wanalea washirika wapagani, kwa sababu washirika hawa hawaambiwi ili ushinde dhambi kanyaga wapi na wapi, na asilimia kubwa hao wahubiri wenyewe dhambi hawajaishinda. Tutakuja kufafanua, na wahubiri mtajijua kwamba ni neno lenu ndilo lililotakiwa libadili maisha ya watu, sio neno la Mungu, neno lako wewe. Wewe ili uache zinaa ulifanya nini? Wewe ili uache kunywa pombe ulifanya nini? Ili kiu ya bangi katika ulifanya nini? Ili uache kuangalia picha za uchi, uache kupiga punyeto ulifanya nini? Ndio neno lako wewe. Ueleze zile jitihada, ulifanyaje, uliombaje, ulifungaje. Lile ndilo neno lako, kwamba neno la Mungu lililetaje mabadiliko kwako. Mabadiliko uliyopata yanageuka kuwa ni neno lako, lakini ukilihubiri linawapeleka watu kule kule kwa Mungu. Sasa nirudi Nifafanue tena kwa undani kidogo. Jambo la kwanza ni kwamba kuhusiana na maelezo haya ya kuhubiri neno letu au neno lako wewe unayenisikiliza na sio neno la Mungu. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu na neno la Mungu linapotuokoa, yani tukiokoka, Mungu neno la Mungu linapotuokoa lilitaka sisi kwanza tuwe watoto wa Mungu. Hatua ya kwanza kabisa ukiokoka unakuwa mtoto wa Mungu. Lakini mrithi wa tabia ya uungu, tuwe warithi wa tabia ya uungu au tabia za uungu. Lakini pia sisi tumeandikiwa kuwa ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Ukuhani wa kifalme manake ufalme, mamlaka, nguvu alizonazo Mungu tuwe nazo pia. Lakini kama hiyo haitoshi, baada ya yote tunatakiwa kukua, tukue, tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo katika yote. Nianze kwanza na kuelezea kwamba neno la Mungu lilitaka tuwe watoto. Wengi wenu mnaweza mkawa mnajua, lakini nataka nikujulishe, mtoto ili awe mtoto kweli kweli lazima afanane na baba. Ukiona katoto sura yake akafanana na baba, huyo sio mtoto. Wewe kujiita mtoto wa Mungu hauna maisha ambayo Yesu alivyovaa mwili, alitoka na namna za uungu akavaa mwili ili afanane na sisi. Unavyojiita mwana wa Mungu hauna maisha kama Yesu, hauna mwenendo, hauna uzito kama Yesu. Jiulize, wewe ni mwana wa Mungu au ni mwana wa shetani Ibilisi? Yohana 1:12 maandiko anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake. Maana tunakubaliana sisi ni watoto wa Mungu. Kama ni watoto wa Mungu, baada ya kuwa watoto wa Mungu, maanake kuna maisha tunatakiwa tuwe nayo, kuna mwenendo tunatakiwa tuwe nao, ambao baadhi ya maeneo, kwa mfano katika Mathayo Mtakatifu hapa tusome katika Mathayo Mtakatifu anavyoelezea kuhusiana na mwenendo tunaotakiwa kuwa nao tukiwa watoto wa Mungu. Mathayo Mtakatifu ngapi? 5:48 anasema kwamba basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Manake ninyi watoto mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Luka Mtakatifu hapa, katika Luka Mtakatifu nakuta maeneo mengi Yesu anaelezea juu ya tabia ambazo ninyi mtakuwa nazo, lakini ni kama Baba yenu wa mbinguni alivyo navyo. Luka Mtakatifu 6 mstari wa 32, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Kwa lugha nyingine tunakubaliana kwamba sisi tukiwa wana wa Mungu tunatakiwa kuwa na maisha ambayo, yani kuwa na tabia ambazo Mungu amenena nazo. Haya, twende kwenye Galatia 4:1 ambayo kuna maelezo hapa, anaelezwa kuhusiana na utoto wetu. Wagalatia, waraka Mtume Paulo kwa Galatia 4:1. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angali ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati ulipokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Sasa tulipokuwa watoto tulitumikishwa na kawaida za dunia, lakini baada ya hapo tunaanza kukua, tunaanza kuwa na maisha ambayo sio dunia tena inatutumikisha, bali ni sisi tunaenenda kwa mwenendo wa upya wa kufufuka kwetu. Sasa ninachofafanua hapa ni kwamba mtoto lazima ufanane na baba. Mtoto usiyefanana na baba, wewe sio mtoto. Wewe inabidi tuanze kuchunguza umezaliwa na mbegu gani. Maana ni hii, tukishakuwa watoto wa Mungu, baadaye tunaenda kwenye level ya kukua. Tutakuwa, lakini baadaye tutaenda kwenye level ya kumfikia sasa Mungu au Kristo katika yote. Ni kweli hapa tulipo leo hatujamfikia Kristo, lakini maana na sababu za kuhubiriana haya ni ili tujue kwamba tunatakiwa kukua. Hatutakiwi kubaki eneo tulilopo, hatutakiwi kubaki hatua tuliopo. Sasa nisome tena niendelee waraka wa Mtume Paulo, Mtume Petro 2, waraka wa pili wa Mtume Petro hapa. Wewe nione waraka wa pili wa Mtume Petro 1 mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita. Lakini baada ya hapo, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokelewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Maana yake kusema kwamba wewe unamcha Mungu, unamwabudu Mungu, ni mwana wa Mungu, ni kuwa na maisha ambayo utakuwa ni mshirika wa tabia za uungu. Una namna za uungu ambazo watu wanaziona kwenye maisha yako. Sasa niende kufafanua eneo la pili linalohusiana na kukua. Wewe tayari ni mtoto wa Mungu. Nimekwambia mtoto lazima afanane na baba, wala hawatasula. Sisi kwenye imani tukisema utoto ufanane na Mungu, fanana matendo, fanana maisha. Nirudi sasa nifafanue kuhusiana na kukua. Tulitakiwa tukue tufike wapi? Twende kwenye Waefeso. Twende kwenye Waefeso. Maandiko yanavyoelezea kukua. Tulitakiwa tukue tufike wapi? Tuwe na uzito gani? Tuwe na mamlaka gani? Tuwe na uwezo gani? Kukua. Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu na kwa ujanja kuzifuata njia za udanganyifu. 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote. Hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha kanisa. Manake kipimo cha kukua kwetu sisi kinatakiwa kifike mahali tumfikie Kristo katika yote. Okay, kwa lugha rahisi ni kwamba bado hatujamfikia Kristo katika yote, lakini kuna hatua ambazo tunatakiwa tuzichukue. Kuna maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi ili tumfikie Kristo katika yote. Na kwa lugha iliyonyooka ni kwamba kumfikia Kristo katika yote, ama kufikia kiwango cha wewe kuhubiri neno lako. Nimekwambia sio kila tapeli, kila mwizi, kila malaya fulani atahubiri neno lake. Hapana. Kwanza nimekwambia kuhubiri neno lako maana yake ni kuhubiri wewe umepigaje hatua, wewe umebadilikaje, wewe umeachaje zinaa, wewe umeachaje kunywa pombe, umeachaje kuvuta bangi, umeachaje kuangalia picha za uchi, umeachaje kupiga punyeto. Kuhubiri neno lako ni kumwambia huyu mtu umeokoka, ulikuwa unapiga punyeto, chukua hatua 1, 2, 3. Mimi nilifuata hatua hizo, nimeacha kupiga punyeto. Huko ndio kuhubiri neno lako. Kuhubiri neno lako sio kafikiri ni utaila fulani ambao utakuwa au utapeli fulani utakuwa unahubiri labda sio sadaka. Hapana. Kuhubiri neno lako ni wewe umekaa chini, umesomewa maandiko, umehubiriwa. Baada ya hapo umechukua hatua za kuyaishi yale mahubiri, umechukua hatua, umewekeza bidii fulani, umewekeza moyo. Ule moyo uliowekeza umekupa hatua fulani, umebadilika. Baada ya wewe kubadilika, kuhubiri neno lako ni kumwambia mtu ili ubadilike, chukua hatua 1, 2, 3, kumsomea mtu yale maandiko. Lile ni neno lako, sio neno la Kristo tena, limeshaleta mabadiliko kwako. Yale maandiko unayosoma wewe ukielezea mabadiliko ulionayo wewe, ndio maana ya kuhubiri neno lako. Sasa nirudi hapa kwamba sio kila tapeli atahubiri neno lake. Ili uhubiri neno la Mungu lazima uwe na mwenendo unaohubiri, uwe na maisha yanayohubiri, uwe na jitihada zinazohubiri, uwe na vipaumbele vinavyohubiri. Watu wakikuona, watu wakiona maisha yako, maisha yako pekee yawe yanahubiri kabla hujaja kubobwaja. Ndio kuhubiri neno lako. Kuhubiri neno lako sio hivi, mwenendo unaohubiri, maisha yanayohubiri, vipaumbele vinavyohubiri. Petro wa kwanza, nisome kwanza Petro wa kwanza hapa.
Petro wa kwanza 3:1. Hiyo ndio kuhubiri neno lako. Msije mkawa mnatukana tukana humu hata hamjui kuhubiri neno lako kwenyewe ni nini. Kuhubiri neno lako ndio kuokoka. Ukiona wewe hauhubiri neno lako, wewe hujaokoka, pagani. Sawa, mimi msinifuate matendo yangu, fuateni tu maneno yangu. Paulo anasema katika ile Wakorintho wa kwanza 11:1, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Wakorintho wa pili 11:1 anasema laiti mngekuwa wapumbavu kidogo mngechukuliana nami. Kwa nini? Kwa sababu uhubiri ni kuwataka watu waige maisha yako wewe. Narudia tena, mhubiri yeyote ambaye hauwahubiri watu waige maisha yako wewe, wewe hujaokoka. Wewe ukiokoka unatakiwa uanze kuwahubiria watu waige vipaumbele vyako, hatua zako, harakati zako, waige maisha yako wewe kama wewe unavyomfuata Paulo au Kristo. Mhubiri yeyote ambaye hauna ujasiri wa kuambia watu waige maisha yako wewe, wewe mhubiri umejaa dhambi, umejaa upagani. Ama kwa lugha nyingine, mhubiri yeyote usiyehubiri neno lako wewe, wewe sio mhubiri, hauna sifa za kuwa mhubiri. Nenda kalime shambani, pagani, joka, mwana wa joka uliyelaaniwa. Waraka wa kwanza wa Petro 3:1, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Sikia, hii imeandikwa wake, lakini unaweza kuwa na maisha, unaweza kuwa na mwenendo ambao watu wakavutwa na mwenendo pasipo neno, pasipo wewe kufanya lolote. Maisha peke yake unayoishi, yale maisha yanamvutia mtu, vipaumbele vyako, harakati zako zinamvutia mtu. Hayo ndio maisha unaambiwa uhubiri neno lako. Maana yake uwe na mwenendo, uwe na maisha yatakayomvutia mtu kabla wewe hujahubiri, pasipo lile neno. Hata kama mahubiri yako hayaelewi, akiaona maisha avutiwe na maisha. Mahubiri yako hayaelewi, akiona maisha avutiwe na maisha, avutiwe na vipaumbele, avutiwe na namna unavyochukulia mambo, unavyoyapeleka mambo. Huko ndo kuhubiri neno lako. Haya, nitoke hapo nisome waraka wa kwanza wa Petro hiyo hiyo 2 mstari wa 11. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kuwa watenda mabaya, waonapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Muwe na mwenendo mzuri. Huko ndo kuhubiri neno lako. Unakuwa na mwenendo ambao watu wanaiga mwenendo wako, wanaiga maisha yako, wanaiga tabia zako. Huko ndio kuhubiri neno lako. Haya, nitoke hapo nisome maandiko kadhaa hapo ambayo yanaendelea kuelezea. Nirudi nyuma hapo nisome kwenye Waefeso. Nataka ujue hii Biblia haikutaka sisi tuwe mataira ambao kila siku tu nasema nahubiri neno la Mungu. Nalijua wewe neno la Mungu sio maandiko. Neno la Mungu ni maandiko yaliyosomwa yamebadili nini kwenye maisha yako? Maandiko yaliyosomwa yamekupa hatua gani? Yale maandiko ukiyasoma tu hivi ni maandiko haya. Haya maandiko hata waganga wanasoma. Neno la Mungu ni maandiko. Maandiko yale yamebadili tabia gani? Yamekufanya wewe na vipaumbele gani? Yamekufanya wewe nani? Hilo ndio neno la Mungu. Sasa nisome hapa kwenye Waefeso 5 mstari wa 29. Nataka ujue kiujumla watu walitakiwa waokoke kwa tabia zako. Watu walitakiwa waokoke kwa vipaumbele vyako. Watu walitakiwa wampende Mungu kwa kukuona wewe unavyompenda Mungu. Watu walitakiwa watafute kwa gharama yoyote kuwa na maisha wakikuona wewe, sio wakiona Biblia. Biblia ionekane kwenye maisha yako, maandiko yaonekane kwenye maisha yako. Huko ndio kuokoka, na hiyo ndio maana kamili ya kuokoka. Sasa katika Waefeso hapa 5 mstari wa 29 maandiko yanasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Sio Mungu awape neema, neno linalotoka kwenye vinywa vyenu liwape neema wanaosikia. Katika Wakolosai hapa anazungumzia maneno yenu yajae neema, yakolee munyu. Yaani ujue kwamba maandiko yanaeleza kwamba wewe unao wajibu wa kuongea ukambariki mtu, ukamuokoa mtu, ukamsaidia mtu, ukamponya mtu. Wewe sio Yesu. Yesu alivyotuacha sisi duniani, manake alituacha sisi tuendeleze kile ambacho alikuwa anakifanya. Kama alikuwa anabariki watu, sisi tubariki watu kwa mabadiliko tulionayo. Sisi tubariki watu kwa watoto tulizonazo. Katika Wakolosai 4 mstari tuanzie tu 5. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. 6, maneno yenu yawe na neema siku zote. Sio maneno ya Yesu, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Nataka nikujulishe, ukijibu vizuri kila eneo, watu watakufurahia, watu watakupenda, watu watatamani kuwa karibu na wewe, watu watatamani wokovu wako. Sasa hayo ndio ambayo tunakuwa tunazungumzia kwamba ndio kuhubiri neno lako. Nimalize na andiko la Mathayo 5 ambalo Yesu mwenyewe alikuwa anawahubiri wanafunzi wake kuhusiana na kwamba wao wanatakiwa wawe na maisha ambayo ulimwengu utavutiwa nao. Katika Mathayo Mtakatifu 5 mstari wangapi hapa? Mathayo Mtakatifu 5, nilifungua Mathayo 6, ngoja nifungue 5, Mathayo Mtakatifu 5 mstari wa 13 nianzie. Ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi mnaleta ladha kwenye dunia. Chumvi ni kitu kinaleta ladha kwenye mboga. Mboga ikiwa haina ladha, tamu unakuwa haujulikani, lakini chumvi inaleta ladha. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibiwa itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka juu ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza watu waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Watu wapate kuyaona matendo yenu, sio matendo ya Mungu. Wayaone matendo yenu, wayaone maisha yenu mema, wamtukuze Mungu. Sasa vyovyote vile, mimi niishie hapa kufafanua kuhusiana na unavyotakiwa kuhubiri neno lako na sio neno la Mungu. Sema kwamba hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani. Kama mimi mwenyewe nalia kutoka mabusu nikisema, itengenezeni njia ya Bwana, isheni mapito yake. Kwa Bwana mhukumu wa haki ukaribu kuja, kumlipa kila mtu sawa na maisha na matendo yake. Hii ndio maana ile neno Maranatha. Amen.